Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili, na taarifa ambazo tunaendelea kuzifuatilia kutoka Mandera zinaarifu kuwa takriban maafisa 8 wa polisi wameuawa huku wengine 6 wakiendelea kuuguza majeraha katika hospitali kuu ya Mandera. Ni shambulizi ambalo linatuhumiwa kutekelezwa na kundi la wanamgambo wa Alshabab huku kukiwa na visa kadhaa vilivyotekelezwa katika mwezi huu wa Mei pekee. Mwanahabari Hussein Mohamed anatuelezea zaidi kuhusu mashambulizi katika kaunti ya Mandera.
Kwa muda umekuwa ni mvutano kati ya jamii mbili zinazozozana katika kaunti ya Mandera na hatima yake kusalia ni maafa kwa wengi. Lakini la hivi majuzi lilishuhudia maafisa wa polisi kushambuliwa. Inadaiwa maafisa wa polisi hao kutoka vitengo vya utawala na ile ya kawaida walifumaniwa na kundi la wanamgambo wa Alshabab. Hii ni baada ya kuchukua magari manne aina ya pickup iliyokuwa ikisafirisha miraa hadi Somalia ambayo maafisa hao wa polisi walikuwa wanafuata. Haya yanajiri huku watu watatu wakiuawa hapo jana katika vita vya kijamii vinavyoendelea kukithiri katika kaunti ya Mandera. Mwezi huu pekee umeshuhudia takriban watu 13 kuuawa. Tarehe 15 watu watano waliuawa na wengine watano kuuguza majeraha kilomita 2 karibu na eneo ambalo limekuwa kitovu cha mashambulizi hayo, eneo la Rhamu. Na hapo jana watu watatu waliuawa huku wengine watatu ambao ni watoto wakiendelea kuuguza majeraha katika hospitali moja hapa jijini Nairobi.
I do not understand, can never apprehend what purpose it will serve for pregnant women or children to be executed.
Ni mvutano ambao umekuwa kutoka jadi miaka 1984, jamii mbili za Degodia na Gare zikizozana kufuatia ardhi na maeneo ya malisho.
A very sad position. People have turned to become animals rather than human beings.
Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.